Sababu tuko na wageni muhimu na ningependa wajue yale yalizungumza juu leo asubuhi yote na ujumbe gani kwa niaba ya wakaaji wa Eastleigh ningependa kuwafikisha kwa viongozi wetu wa security na administration. Kabla sijaingilia hiyo, wacha niseme moja tu kwa Kisomali. Maalin dhaweed nin baa ii yimid, wuxuu igu yiri anoo 7 saac habeennimo First Avenue maraya ayaan ku arkay jinni oo ka soo baxayso chokoraa oo meesha shaah ku karsanaya oo sheekaysanaya. Misaa saacaa ku yiri? Waa 7 saac habeennimo. Waxaan yiri, wallaahi adaaba jinni kaleetan yiri, 7 saac habeennimo maxaa ku wareeji? Marka qofkii oo 5 saac habeennimo kadib meelahaas iska soo socdo, soo isagooba jinni kaleet ma aha. Taasayto hoose ahaanan ka tashan doonaa insha Allah. Bwana Deputy County Sub County Commissioner Ronald, ile jina ingine surname ni kidogo ngumu, na viongozi wengine OCPD wa Buruburu, tuko marafiki kwa miaka nyingi. Sisi kupitia nafikiri karibu miaka 3 iliyopita tuliungana na County Security Committee na tuliwaahidi ya kwamba tutafanya kazi pamoja na tutaendeza mambo yetu katika Eastleigh kupitia Eastleigh Kamukunji Sub County Security Committee. Na watu wengi hawafahamu, tangu siku hiyo mambo mengi katika Eastleigh imeenda vizuri na sambamba. Tulipitia Christmas mbili tatu, tulipitia hata zile maandamano mbaya mbaya wakati wa insecurity nyingi, na wafanye serikali wetu OCPDs, OCS na maaskari wetu wote walitufanyia kazi nzuri sana, na ningependa kwanza kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru nyinyi wote na wale maaskari wako chini yenu, na tafadhali mufikishe salamu zetu. Tuko na imani na nyinyi na tutaendelea kuunga nyinyi mkono popote. Vile mliambiwa, madhumuni ya mkutano ya leo ni kutoka na shida imetoka kutoka familia yetu ya Wasomali, si kutoka nje, si kutoka kwa kabila ingine. Hata ile mabodaboda wezi na wengine imepungua. Na wacha nimwambie nyinyi, Wasomali ni watu wazuri sana, wako na culture mzuri, nidhamu mzuri, lakini siku ile wana explode, hiyo moto ni ngumu kuzima. Ndio hata our cousins wa Somalia miaka 30 mpaka leo bado wanajadiliana vile ya kuzima hiyo moto, na kila wakati wanazima hii ingine natoka palingine. Tafadhali, sisi tuko chini ya serikali mzuri. Uzuri wa Kenya, tuko na serikali iko na nguvu ya kutosha, na sisi kama raia wa Eastleigh tuko na imani na nyinyi, tutapatia nyinyi uwezo 100 kwa 100. Kwanza mambo kama ya criminal, that one has no bargain. Hakuna mambo ya kusema maslaha. Kama ni mambo ni criminal, tafadhali ni criminal. Kama mtu amefanya kazi ya criminal, mfuatilie mara moja, washikwe. Watu wamechoka na wataka kusali, sitazungumza mengi, lakini lazima niseme moja ama mbili. Tumesikia juzi, hata leo asubuhi watu walizungumza, wazee mbele yenu.
Kuna wasichana wawili walifanya dhambi huko Mogadishu, wako na passport kutoka Ulaya sijui nini, kupitia TikTok wakafanya incitement, wakashikwa, wakafungwa. They served their term. Walipotoka huko wakakuja Nairobi. Kitu ya kwanza wamepata escort na escort cars ya polisi iko na ile mataa. Ebu criminals, wasichana wadogo wa TikTok, ati hawa ni influencers, wanaitwa influencers, walipatiwa escort na watu wanasema sasa hawa criminals, mbona hata serikali wanapatia hawa recognition namna hiyo? Na walipokuja hapa tena wakaanza vitengine katika Eastleigh. Pia wakati ile kisa ilitoka Mukuru, yule kijana aliua kina mama wengi, within 48, 24 hours polisi wakashika mara moja. Hapa kwetu saa ingine kijana anadunga watu kisu na mpaka leo tunangojea mtu kukuja kuleta complaint. Tafadhali, kama iko evidence na mtu ameuawa, amedungwa, hiyo complaint serikali, I understand criminal cases, the state is the complainant. The state, si namna hiyo, state is the complainant. Mtu kama amefanya criminal, msingojee mambo ngine, tafadhali ashikwe mara moja na apitishwe process. Kuna mambo mengi wazee wamezungumza. Mimi mwenyewe na kamiti yangu tutatembelea bana sub county commissioner, tutaandika na hayo mambo yote we shall share with you for implementations, na siwezi kuingilia yote hapa. Kuna mambo mengi waliomba ifikishwe kwa serikali, lakini tutafanya hivyo. Kwa hayo machache, ningependa tusiwe jini tena, tusizungumza Eastleigh usiku. Mheshimiwa Umar, nikaribishe. Mheshimiwa, karibu tafadhali. Tukaribishe tafadhali Mheshimiwa.
Laba erey Soomaali ma ku dirti?
Waan ku daray soomaha jinniga ka sheekeeyey.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.